Naamini uko vizuri kabisa popote pale ambapo unatazama SNS duniani kote. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu kwenye mahojiano haya na mtu mmoja mzito sana kwenye tasnia ya burudani, si tu kwa Tanzania lakini kwa Marekani na Afrika kwa ujumla. Utajua kwa nini nimesema hivyo kwenye maongezi haya. Tunamfahamu zaidi kama DMK, kampuni yetu DMKGlobal ambayo kwa Marekani amekuwa akipeleka wasanii wengi sana ama akihost wasanii wengi sana wa Afrika, na mara nyingi sana shows kwa mfano za Diamond Platnumz, DMK ndo amekuwa akizihost huko, lakini sio yeye tu, kuna wengine kina Davido na wasanii wengine. Leo utamfahamu vizuri na utaifahamu CV yake vizuri kabisa bwana DMK. Kaka, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Wamekuzoea sana kuita DMK.
Yeah, DMK.
Kirefu cha DMK ni nini?
DMK ni initials za jina yangu.
Okay.
D stands for Dickson and MK stands for Mkama, my last name.
Okay. Oh yeah.
Yes.
Lakini wengi wamekuzoea kuikuita hivyo DMK. Kuna mtu anakuita Dickson.
Yeah, I mean, actually nobody does that. Kwa sababu mimi mwenyewe nilitaka hivyo, nilitaka ifahamike kama my brand name.
Yeah. Yeah. Yes.
Kama popote pale unapoenda mtu anakuita with your brand name.
Yeah.
Yeah, nilitaka iwe hivyo kwa sababu ni wachache sana wanaojua jina langu kamili, I mean.
Okay. Mhm. Yeah.
Yeah.
So Marekani uko miaka mingi sana. Mingapi?
Yes. Like 19, 20, 20 years, yeah.
Oh yeah. Okay, okay.
Yeah.
Na ilikuwaje ukaenda Marekani?
Nilienda kusoma kwa mara ya kwanza nilienda kule kwa ajili ya shule.
Ah. Mm.
Nikasoma, of course, kwanza nilisoma, nikaacha, nikaendelea kufanya shughuli zingine, nikarudi tena shule, nikaendelea kufanya shughuli zingine hivyo, lakini baadaye nikaja nikamaliza.
Yeah. Okay.
Yeah, kule kidogo unaweza mtu kafanya hivyo. Hapa unajua ukisoma inabidi usome tu.
Umalize alafu ndo ufanye maisha mengine.
Kama uko chuo basi inabidi mpaka umalize chuo ndio ufanye maisha nyingine, lakini kule unaweza ukasoma ukakata, ukafanya shughuli zingine, ukarudi tena, ukaendelea mpaka ukamaliza.
Mhm. Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unasomea nini?
Business administration.
Okay.
Yes.
Well, nini kikakufanya ubakie? Kwa sababu kwa kawaida ilikuwa umalize masomo yako au ni nini ulipenda Marekani?
Opportunities. Yeah, opportunities zipo nyingi sana.
Ah. Okay.
Yeah, nilikuwa naona hamna sababu ya kurudi tena huku kuja kuanza kugombania nafasi hizo chache zilizopo.
Mm. Okay.
Unaona, kwa sababu kule kuna opportunity nyingi zaidi. Yeah.
Na gigi yako ya kwanza ama kazi yako ya kwanza, mishemishe za kwanza zilikuwa ni nini?
Kazi yangu ya kwanza nilikuwa nafanya hotelini. Nilikuwa nafanya Sheraton Hotel. Yeah, nilikuwa upande wa sales.
Kama nani? Oh yeah.
Yeah, alafu tena baadaye nikaja nikazunguka like every single department kwenye hotel, nikatoka sales, nikaenda front desk, nikaja nikazunguka jikoni, yeah, waiter, umeona, nikafanya pretty much every single thing in a hotel nilifanya.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Ni Sheraton Hotel. Hivi bado ipo Sheraton?
Of course. Yeah, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Of course, baadaye ilikuwa hapo Maryland.
Mji gani? Oh, yeah.
Yeah, baadaye nikaja nikahamia Hyatt Hotel, which is nafikiri kuna Hyatt hapa.
Okay. Ndo hii tuliona ambayo the former Kilimanjaro.
Yeah, the same brand. Yeah, exact, the same brand.
Yeah. Yeah.
Alafu baada ya hapo nikaja nikawa nafanya na Ritz-Carlton Hotel.
Mm-hmm.
Sasa Ritz-Carlton is one of the leading hotel brand in the world. Kwa hiyo baada ya pale ikawa sasa hamna tena kwenda juu. So you are the Ritz-Carlton, sasa uende wapi tena?
You're done. Yes. Ah.
Yeah, so nilipomaliza hapo then nikiwa huko nilikuwa nafanya na shughuli zangu zingine za kawaida.
Okay.
Baada ya pale nikaamua kuacha na kujiajiri mwenyewe completely.
Oh yeah.
Yeah.
Na ulijiajiri kwenye hotel kwanza kwa sababu experience ilikuwa kubwa sana kwenye mambo ya hoteli.
Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya. Yes, kwenye nilijiajiri kwenye hoteli, nilikuwa na catering business ambayo nilikuwa naifanya.
Aha.
Yeah, naandaa event and na supply chakula na nini vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, na alafu pia vile vile nilishawahi kufungua mgahawa wangu mwenyewe miwili.
Mm. Mm.
Yeah, I had one restaurant called Kilimanjaro.
Mhm.
Nilifungua kwa jina la Kilimanjaro.
Yeah.
Alafu of course ilienda baadaye ikafa. Then nikaja nikafungua nyingine inaitwa Safari Restaurant, ilikuwa and Lounge, ambayo nikaendelea nayo, then baadaye nikaja nikawa nimeachana nayo kabisa.
Mhm.
Yeah.
Oh. Okay. Twende kwenye hizi ambazo unafanya sasa hivi. Sasa hivi unafanya biashara gani?
Sasa hivi na kuna vitu vingi kidogo ambavyo navifanya, lakini na kampuni kama tatu ambazo ndio zipo zina exist.
Yeah. Okay.
The main company inaitwa DMK Global Concept, ambayo chini yake kuna DMK Global Entertainment, alafu kuna DMK Global Express ambayo ni kampuni ya transportation, na tunazo hizi black cars, limousine ambazo zinafanya kazi kama limo, alafu pia vivyo tuna hizi trucks kama malori makubwa ambayo yanasafirisha mizigo.
Oh. Oh yeah. Okay.
Yeah, alafu pia vile vile na kampuni ya appliance inaitwa DMK Protech. Hiyo inauza pamoja na kurepair home appliances.
Okay.
Yes.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema, huyu DMK unayemuona hivi mkute Marekani.
Yeah.
Sio mwenzio huyu.
Hamna, hamna. Hamna, kawaida tu.
Mtu mwingine kabisa wanasema.
Hamna, kawaida tu, kawaida. Yeah.
Okay.
Yeah.
Biashara ni kubwa hizi ambazo zinazungumza.
Yes.
I guess haikuwa rahisi kwa sababu ni kipindi cha miaka 20.
Yeah.
Nadhani mpaka kufika hapo haikuwa process, haikuwa safari rahisi. I mean, umefika fikaje hapo?
Yeah. Well, ni kujituma, fanya kazi kwa bidii, stay grounded, na kukutana na hiccups za hapa na pale, lakini unajua mara nyingi unapokutana na zile hiccup ndizo zinakufanya unakuwa stronger.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona, eh? Na unajua unapojituma sana siku zote na matunda kama unayaona inakufanya nawe unazidi kufanya kazi zaidi kwa bidii.
Okay.
Yeah.
Na hii biashara ya transport sasa ya hizi gari limousine na zingine, huwa wanakuja pia watu ambao ni wakubwa kwa maana ya kwenye industry ya muziki, kwa maana wasanii.
Yeah. Yes. Yeah.
Okay.
Yep, wapo. Yeah.
Kwa mfano,
Tulishawahi kupata bahati ya kusupply some cars kwenye tour moja ya kina P Diddy ambayo kipindi kile anafanya ile Bad Boy.
oh. Okay.
Of course alikuwa amechukua, yes, reunion, yeah.
Ile tour Bad Boy reunion, eh? Okay.
Alikuwa walichukua magari kwenye kampuni fulani ambayo tulikuwa hatuna direct contract na wao, lakini ile kampuni ambayo wao walichukua magari kwao walihitaji magari mengi zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo they ended up subcontracting us. Umeona, mwisho wa siku tukawa tumefanya hivyo. Nafikiri kuna video moja hata moja niliposti, nilikuwa na P Diddy and I was actually driving that vehicle.
Oh yeah.
Yeah, nilikuwa naendesha mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo unakutana na watu wazito kumbe.
Yeah, tunakutana nao. Au ni huyo ni mmoja wapo. Of course kuna wengine tushawahi kubeba Pete Ricky, tushawahi kumbeba Trey Songz, tushawahi kumbeba nani mwingine?
Yes, wako wengi, yeah.
Wasanii wengi wengi, alafu hao wasanii wa Afrika ndio wengi of course. Yeah. Kina Davido hawa, kina Wizkid, tushawahi kuprovide transportation kwao, Burna Boy tushawahi kufanya, na wengine ni hao wa kwetu sisi ambao tunawaleta sisi wenyewe kutoka hapa Tanzania kuja kule, tuna provide transportation pia kwao.
Okay.
Yeah.
So kampuni yako na wewe mwenyewe uko based Washington DC.
Yes, niko based Washington DC na kwenye shughuli za entertainment actually tuko watu watatu, me and my partners, you know Ligate. Yeah, Ligate ana kampuni yake inaitwa Mapromo.
Ligate, yeah.
Yeah, mwanzoni ilikuwa inaitwa JMP Entertainment, sasa hivi amebadilisha inaitwa Mapromo.
Okay.
Alafu pia tupo na Safari Entertainment, bwana mmoja anaitwa Innocent Batamura. Yeah, ni partner wangu mkubwa sana. Kwa hiyo tuko watatu tunafanya pamoja.
Okay.
Innocent Batamura yeye yupo Houston, Texas. Ligate yuko Los Angeles na mimi niko Washington DC. Kwa hiyo ni kama vile tumeigawa ile Marekani, like kuna East Coast pamoja na North.
Oh.
Yeah.
Oh yeah. Tuongee kidogo hapa kutupa elimu hasa watu wanaofuatilia hip hop.
Yes.
East ni wapi?
East ni upande wa huku DC, New York, New Jersey, Boston, wapi huku ndio upande wa East.
Oh, okay. Alafu West ndo Atlanta huko au?
West ndio huko, no, hapana, hata Atlanta bado ipo upande wa ni Dead South, lakini West ni upande wa nani, huko Los Angeles, huko California.
Oh. Yeah. Oh yeah.
Yes.
Oh.
Yeah.
Tuongee kuhusu kile ambacho wanakufahamu zaidi wa Tanzania na sisi, kwa sababu hiki kingine wengi hawafahamu kama unafanya hivyo.
Yes.
Kama DMK, kama promoter ambaye umefanikiwa sana mzee, yani kupongeze na consistency yako ni ina inspire kwa sababu haujawahi stop tangu uanze.
Yes. Asante sana. Asante sana. Yeah. Yeah, sijawahi. Yeah.
Uliingiaje huku kwenye hii?
Kipindi nikiwa shule kwanza ni kipindi nikiwa mdogo.
Yeah. Yeah.
Kipindi nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya muziki hayo. Nishafanya fanya sana mashindano ya ku dance dance ya muziki ya Michael Jackson nani kipindi hicho.
Okay. Yeah.
Sasa na nikiwa shule kule Marekani, of course nilikuwa najulikana kama party boy.
Yeah.
Nilikuwa na party sana Monday to Sunday, yani mimi kila siku ni club, nitoka shule usiku club. Of course nafikiri hiyo nayo ilichangia kidogo kuweza kusoma, mara umekata au unafanya, kwa sababu ulikuwa unafanya mambo mengi ambayo yalikuwa hayaendani na shule.
Yeah. Sure.
Yeah, sasa Baadaye hizi kwenda club kila siku unakutana na watu wengi, alafu how do you get to the clubs? Kwa sababu zamani system, unajua sasa hivi kuna social media. Back in the days kulikuwa kuna social media. Kwa watu walikuwa wanatumia zile guerrilla market tu marketing.
Okay.
Wanakuja shule, wana recruit watu kwamba bana, mimi niko club fulani leo bana, njooni bla bla, mtakuja? Tutakuja basi, ukija mtaingia bure. Ah, sawa sawa, ingia bure. Wanasikia jina lako nani? Andika jina, andika jina. Kwa hiyo mtu anatengeneza ile guest list. Kwa hiyo ile guest list ilikuwa inafanya sisi tunaweza kwenda klabu nyingi bure. Umeona? Kwa hiyo ukifika kisa tunakuwa tunajiuliza, sawa, tupo kwenye guest list ya fulani, naenda klabu. Then nikishafika klabu, huyu aliniweka kwenye guest list yake, yeye anafaidika vipi? Umeona, nimeingia bure. Kina anafaidika vipi? Ndio, ingia ndani unakunywa soda, unakunywa bia, unakunywa whatever, unalewa, then they get the money there. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba wale mapromoter ambao wanakuja kwa recruit nyinyi kutoka kwenye college na nini, they make money based on per head.
Okay.
Kama unakuwa na list labda ina watu 200 ambao wameandika pale. Kila ukifika pale list ya fulani wanatiki, wanatiki. Mwisho wa siku wanaangalia katika 200 wamekuja wangapi. Leo unakuta labda anachukua labda $5 kwa kila kichwa au $2 whatever ilivyokuwa kwa kipindi hicho. Sasa baadaye na mimi nikaona okay, hao watu wanakuja shuleni kwetu, wana recruit watu, watu wanaenda kule, then they make money. Why can I do that? I can also go there to party at the same time makes money too. Ndio nilivyoanzia hapo sasa. Okay. Na mimi ni shuleni hivyo, naambia bana, hey, leo tunaenda au vipi, fresh. Baada ya kuongea sasa na watu wa zile clubs, club owner na nini, nikaanza kama hivyo, nianza kama club promoters, then baadaye ndio nika gradually nika move on kutoka kwenye club promotion kuja kufanya concert na nini na kuandaa event zangu mwenyewe. Yeah.
Yeah. Na okay. Lini ama mwanzoni kabisa ulianza kufikiria kupata moyo kusema uanze kuchukua wasanii kutoka Tanzania na kuwapeleka Marekani kufanya show?
Yes. This was 2006.
Okay.
2006. Kipindi hicho ni msanii wa kwanza kabisa kuletwa kule alikuwa aliletwa na partner wangu ambaye alikuwa ni Ligate, alimleta Mr Nice.
Okay.
Kwa hiyo ile
Enzi hizo uko moto Mr. Nice.
enzi hizo Mr Nice, Mr Nice
2006 hatari.
bana Ligate akamdondosha yule. Sasa akamdondosha kule, then ile experience ile, kwa sababu tulikuwa tunakaa naye Mr Nice, kwa sababu kama kipindi ilikuwa ni tour moja ndefu sana.
Okay. Yeah.
Alafu alikuwa ndo msanii wa kwanza. Kwa hiyo experience kidogo ya mambo mengi mengi tulikuwa hatuyajui.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tukawa tumejifunza mle mimi kuangalia wanavyofanya, kufanya vile, kuangalia makosa yalikuwa yanatokea, anafanya hivi, anafanya vile, ili sababu mwendo msanii, kwa sababu it was new experience hata kwao, kwa sababu na wao ndio ilikuwa mtu wa kwanza kumleta kule.
Okay. Yeah.
Then baada ya pale tukawa tume move on, tuka form partnership, tukaanza kufanya kazi pamoja, kwa sababu by then I was already a club promoter, lakini kwa sijaanza kuleta wasanii. Then tukaanza kufanya pamoja hapo, and the rest is history.
The rest is history.
Yeah.
Historia inaonyesha kwamba kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania wamekuwa wakifanya biashara sana na Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa nini?
Demand. Kwa sababu umesema nilikuwa nafanya sana biashara na Diamond.
Yeah.
Sasa at the end of the day, biashara kama biashara lazima iwe na return.
Okay.
Huwezi ukafanya tu biashara kwamba okay unamtaka fulani ukafanya naye, lazima iwe na return. Sasa kama jinsi ambavyo unaona demand yake ipo kubwa hapa, demand yake pia ipo kubwa nje ya nchi. Yeah.
In real sense demand yake kule ni noma, eh?
Of course. Of course. I mean, there will be any reason. So Diamond is not cheap.
Yeah.
Sasa ingekuwa kuna kama demand yake haipo, ningeweza kufanya na msanii mwingine yoyote tu wa chini ambaye hela yake sio ndefu, unaona, alafu nikatengeneza pesa.
Yeah.
Hiyo kwa nini unafanya na msanii ambaye yuko expensive kila siku alafu unafanya naye huyo huyo tu?
Okay. Yeah.
Maana yake ni kwamba return pale inakuwa kwamba he is expensive but he gives the chances to make money.
Yes.
Yeah.
Na hizi show, tuseme Diamond Platnumz, audience inakuwa ni ya watu gani zaidi?
Back in the days when we started ilikuwa ni Watanzania tu. Wakati mziki ndio tunaanza haya mambo.
Yeah.
Ilikuwa ukimleta msanii unategemea Watanzania peke yake ndio waje. Lakini promotions zimekuwa zinafanyika, of course tunaendelea kutangaza mziki wetu nje ya Tanzania na mziki wetu unazidi kukua, unazidi kupenya. Kwa hiyo tumetoka kuwa tuna audience ya Tanzania peke yake, tukaja tuna audience ya East Africa. Ikawa mimi nikifanya kitu nikitangaza, baadaye ya kutegemea Tanzania peke yake wanakuja 200 300, sasa unapata na Wakenya wengine 200 300, namba inazidi kuongezeka.
Yeah.
Na baadaye ikaja sasa, kwa sababu msanii naye anakuwa, kwa mfano Diamond, msanii ambaye yeye mwenyewe kama yeye ameweza kujituma na kujitangaza zaidi nje ya Tanzania. Kwa hiyo Afrika nzima sasa hivi namjua.
Kwa hiyo tayari amekupa chance ya wewe kuweza kuwapata sio wa Tanzania tu au sio wa Kenya au East African, tayari kuna Waafrika wengine ambao wanakuja. Sasa like right now Afrobeat imezidi kukua Marekani na kiasi kwamba yani hata Wamarekani wenyewe sasa hivi nao wanafuatilia hii muziki yetu. Kwa hiyo hata unapoleta msanii sasa hivi kuna chance ya kuweza kuwapata Wamarekani wa kuja kuangalia Afrobeat.
Okay.
Yeah.
And rotation ya muziki wa Tanzania kwenye radio za Marekani, kuna radio kweli inajisahau hata siku moja unasikia Bongo Flava?
Yes. Hapana, sio kujisahau. Ni kwamba yes, kuna redio zinacheza. Najua kuna kipindi fulani ilitokea kwamba I think I posted something kwamba mziki ulikuwa unachezwa Diamond, alafu kuna mtu mwingine akaja akapinga akasema bana haipigwi, haifanyi nini.
Yeah. I think mwana nani yule Washington naye pia.
Yeah, Washington DC, yeah, akaja akapinga akasema, lakini yeah, but in real sense ni kwamba yes, sometimes unakutana na mziki wa Tanzania na vitu ambavyo tulikuwa tuvitegemei zamani, lakini sasa hivi vipo, unavisikia.
Yeah. Prince nani si Harry. Yeah. Yeah. Yeah.
Na sisi promotion tunazozifanya kwa mfano, huwa tunapopata hizi miziki ya wasanii wote tunapeleka kwa ma DJ mbalimbali wa vyombo mbalimbali vya entertainment.
Okay.
Alafu pia vile tunapeleka kwa kama promoters mbalimbali. Sasa at the end of the day ni ufuatiliaji na kuweza kupush ili ma DJ waweze kucheza zile nyimbo redioni, kwenye clubs na nini. Sasa tuna bahati kwamba tuna ma DJ wengine ambao ni wa Tanzania ambao wanafanya kazi kwenye mainstream radio station. Sasa hizi kazi kidogo ikawa inakuwa rahisi kidogo. Kuna DJ moja mfano pale Washington DC anaitwa DJ Joe the Cat Daddy. Ni Mtanzania mwenzetu. DJ Joe yeye kila akiwa kwenye session kwenye radio lazima play Bongo Flava.
Oh.
Kwa mtu akikwambia kwamba hajawahi kusikia Bongo Flava DC ni muongo, kwa sababu DJ Joe ana play na ni Mtanzania.
Oh yeah. Na yuko kwenye mainstream radio ya Kimarekani kabisa.
Na yupo kwenye mainstream radio, yuko W, yes, inaitwa WKYS. Ukiangalia hapo inaitwa WKYS, ni mainstream radio ya Marekani na ni DJ mkubwa tu.
Okay. Yeah.
Sasa huwa anaziplay sana zile nyimbo za Bongo Flava sana tu, mara nyingi yani. Na mara nyingi hata yeye mwenyewe anapost za clip akiwa redioni anacheza zile nyimbo kwenye mainstream.
Anacheza. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Sasa imetoka kutoka kwa hao ma DJ wa Kitanzania tu, imeweza kupenya kwamba hata sometimes unakuwa kwenye state nyingine tofauti ambayo sijui kama kuna DJ Mtanzania au whatever, lakini unakuta nimefungua radio nasikia Bongo Flava zinapigwa. Na Bongo Flava nyingi ambazo zinapigwa sema kweli huwa ni nyimbo za Diamond.
Yeah.
Of course nishawahi kusikia Alikiba one time. Miaka ya nyuma nyuma hapa kabla hata hiyo sasa hivi AY nyimbo zake, hata AY nyimbo ilikuwa inapigwa mpaka MTV nyimbo ya AY ilishawahi kupigwa. Lakini sasa hivi sasa kuna hiyo wave ya Afrobeats.
Yeah.
Sasa ile kidogo inafanya muziki wetu unapata nao nafasi.
Oh yeah.
Yeah. Sijui ni msanii gani ambaye amesha kufanya tour Marekani afu sisi hatujahusika.
Yeah.
Yaani wasanii wote ambao umeona wamefanya tour Marekani wamepitia kwenye mikono yetu, wamepitia kwenye mikono yangu, mikono ya Ligate, mikono ya Innocent Batamula.
Yeah.
Kwa ni sisi tumefanya.
Okay.
Yes, kuna wengine ambao wameshakuja kule hapa na pale, lakini kwenye hizi main tour, mtu amekuja labda show moja hapa na pale wapo, lakini hizi tour zote ambazo umeziona wasanii wamekuja Marekani zimepitia kwenye mikono yetu.
Oh.
Yeah, tushafanya tour na Ali, tena tour Ali tumefanya tour naye like four times.
Oh, 4 times.
Like four times.
Okay.
Nafikiri mara mwisho tumefanya naye ilikuwa 2017.
Okay.
Yeah, 2017 tumefanya naye. 17? Yeah, ilikuwa Ali, alikuwa Malaika, alikuwa Naomi Dimples together.
Okay.
Yeah, 2017. Yes.
Mwaka huu Diamond alikuwa anatua na Nandy na
Yes. Ah, hakuwa na tour na Nandy, ila Diamond alikuwa na tour yake na Nandy alikuwa na tour yake.
tofauti tofauti upande wako wewe.
Yes. Yes.
Yes. Kutokana na corona zikawa cancelled.
Yeah.
Ni impact na hasara kiasi gani
Actually hatuja cancel, tumefanya kuzi postpone.
post zinasogezwa mbele?
Postpone tu. Yeah. Kusogezwa mbele. Siku mambo yakiwa fresh then tuta resume.
Okay.
Umeona kwa sababu
Lakini umpunga huu hapa sasa hivi hamtaupata.
sasa hivi hapa hatutaupata. Unaona, corona imetu affect sana.
Hasara ni kiasi gani, yani kuielezea like impact?
Ni kubwa, nasema ni kubwa kwa sababu as we speak ni kwamba sisi wasanii tushatekea.
Yeah.
Umeona, kwa sababu mpaka unaweka tangazo kama msanii fulani anakuja, ina maana mlisha sign contract, ulishatoa advance na vitu kama hivyo, kwa sababu bila hivyo huwezi ukatangaza.
Yeah. Okay.
Unaona, kwa sababu unaweza ukatangaza msanii sasa hivi kwamba anakuja tarehe 5 mwezi wa 10, msanii anakuja Washington DC, alafu hujatake care yule msanii, hujamlipa, hujafanya nini, hauna contract na yeye, yeye tarehe 5 hiyo akapata show mahali pengine ataenda.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mpaka umeona tumetangaza, maana yake ni kwamba Business transactions zimeshafanyika. Kwa kwetu sisi ile ni kwamba tunaweza tukasema ni hasara au kwamba hela imecheleweshwa, kwa sababu hizo shows zitafanyika tu baadaye, unaona. Ila kwa sasa hivi ni kwamba ndio tuna struggle kwa upande huo. Yeah.
Ni msanii gani ambaye haujafanya naye tour na ana demand kubwa sana?
Kwa sasa hivi Marioo.
Yeah. Marioo?
Yeah. Dogo kidogo demand yake ipo sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah, demand yake ipo. Tunasubiri tu to resume, everything come back to normal, and then we're gonna do those processes. Kuna tushafanya processes nyingine, kuna vitu ambavyo tayari tumevifanya hapa na pale, lakini demand ya Marioo ipo sasa hivi.
Yeah. Kubwa eh?
Yeah, ipo, yeah.
Okay. Harmonize ushafanya naye?
Yeah, Harmonize tulifanya naye mwaka jana.
Yeye kama yeye.
Yeye kama yeye, yes.
Okay.
Yeah, tulifanya naye, lakini of course that time he was still with WCB.
Yeah, mlipitia kwenye management here.
Yeah. Yeah. Exactly, yeah.
Okay. Sawa. Kuna hii issue ya Diamond kwenda kwenye studio pamoja na Alicia Keys, Swizz Beatz, ulikuwepo pia na wewe?
Yes.
Yes.
Yeah.
Nataka tu nijue jinsi ambavyo wakiwa na Diamond wanavyo react kwake.
Honestly, I don't know kama itakuwa ni appropriate to say, lakini
Yeah.
for some reason wale jamaa wanamkubali sana yule.
Okay.
Wanamkubali sana Diamond. Yeah, na hata zile interaction zao wakiwa studio, unaona kwa kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nao pale, interaction zao niliziona ni kama vile watu they were very humble and they were so happy with his presence in that studio.
Yeah. Yes. Yeah.
Umeona, yani unaona hata mtu anavyoongea na mtu anaongea ni kwamba anakurespect, they respect what you do.
Sure.
Umeona kwamba huyu naye ni msanii mkubwa huko kwao. Umeona kama vile sisi tulivyo huku na huyu naye ni msanii mkubwa kule kwao. Unaona hata ukiona labda mtu mkaingia mtu mgeni pale, unamuona kabisa Swizz Beatz anamtambulisha Diamond kwa yule mtu kwamba this is Diamond, is from Tanzania, anamuonyesha labda hata unaona anamuonyesha hizo social media pages na nini.
Yeah. Yeah.
Yani ni kama vile yani anajivunia yani yeye kufahamiana, yeye Swizz anajivunia kufahamiana na Diamond.
Anajivunia kufahamiana naye. Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo yani ile kwa kweli hata mimi kama promoter furahi sana kwa sababu najua kwamba okay, kwa kumbe muziki wetu unakuwa iko siku na sisi tutafanya hizi show hapa.
Yeah. Yeah, sure. Na kama Mtanzania pia.
Yeah, kama Mtanzania unajivunia ile kwamba huyu ni Marekani, msanii mkubwa Marekani, lakini ana appreciate huyu mtu kutoka kwetu.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa kama mimi najisikia fresh vizuri sana.
Mshaenda naye sehemu nyingine tofauti, kwa sababu aishakutana na watu wengi, Neo, Omarion, sijui kama Omarion ukutana naye Marekani, lakini pia mtu kama Rick Ross na nini, mshaenda naye kwenye ukamsindikiza, kampa company, akakutana na watu wengine.
Yeah, nishawahi kumsindikiza, yeah, nishawahi kuwasindikiza.
Yeah.
I mean, sio yeye tu, wasanii mbalimbali, nishawahi kuwasindikiza sehemu nyingi tu. Yeah, kwa sababu unajua wanapokuwa kwa mfano wamekuja kule Marekani, sisi ndio wenyeji wao. Umeona, kwa hiyo hata akitaka kwenda mahali fulani inabidi sisi ndio tu facilitate kwamba okay, labda either kuwapeleka kule, kuwaendesha, kufanya hivyo waweze kufika kule wanapotaka kwenda.
Yeah.
Nishawahi kuwasindikiza, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na unahisi Bongo Flava ina nafasi kubwa baadaye kwenye ile keki ambayo naona kama wa Nigeria wanayo sana kwa Marekani?
Yeah. Yeah, of course. Na kama nilivyosema, muziki unakuwa na sasa hivi Amerika na Ulaya in general wanaiangalia sana Afrika.
Okay.
Na of course wamebezi sana upande wa West, lakini unajua unapokuja tayari umeshakuja Afrika, huwezi ukagomea West peke yake. Kwa hiyo lazima utaenda West, unasema kuna kwa mfano Diamond is from East na Wamarekani tayari wameshamkubali.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba anapokuja huku tayari wanaangalia kwamba anapiga muziki gani, anapiga Bongo Flava. Okay, what is Bongo Flava? Kwa hiyo wanaangalia, wanajua okay, kumbe kuna muziki mwingine hapa kama huu. Umeona? Nafikiri impact kwa mfano ya wimbo wa Alicia Keys na Mondi, nafikiri mmeiona ilivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ni maana kwamba kule mbali na kwamba wanajua muziki wa Nigeria, tayari wanajua kuna muziki mwingine tofauti na huu muziki wa Nigeria ambao tumeuzoea.
Kubwa sana. Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi tunayo.
Nafasi tunayo, yeah.
Umesema sio kila msanii ama wewe mnawachukua watu ambao kutokana na demand, kwa sababu mnafanya biashara, hamfanyi charity.
Yes. Exactly.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri wasanii wengi wetu hapa nyumbani ambao ni rahisi kuwa na demand Marekani, wafanyeje yani?
Kwanza kabisa wasanii wanatakiwa wenyewe waendelee kutoa muziki mzuri, which muziki mzuri ipo mingi tu. Na mara nyingi muziki kama umehiti hapa, una chance pia ya kuhit nje ya hapa. Umeona? Kwa hiyo muziki, ukisikia muziki mkubwa hapa, basi hata nje ya Tanzania ule muziki una chance ya kuhit.
Okay.
Na kingine ni kwamba wasanii kama wasanii wenyewe wanatakiwa pia vivyo washirikiane wenyewe kwa wenyewe, sababu kuna wasanii ambao tayari wanashajua vitu, wameshapata exposure, wameshajua how to market themselves outside Tanzania. Unaona? Kwa hiyo ushirikiano ule na kupendana na kusaidiana, hiyo ndio inaweza kafanya mziki ukazidi kukua zaidi hata nje ya Tanzania. Sasa sisi kwa mfano, sisi kama sisi tunavyofanya, there is only much that we can do. Hatuwezi tukafanya kila kitu kwa ajili ya msanii. Kwa hiyo tunafanya vile ili kusudi mwisho wa siku tu create zile demand za wale wasanii na sisi tuweze kufanya kazi na tuweze kupata kipato. Sasa tunatangaza kazi zao, tunazisambaza basically, tunazidistribute bure, hatuwachaji. Kwa hiyo tunapopata zile nyimbo, na mara nyingi unakuta kuna baadhi ya wasanii mwenyewe akiwa na nyimbo mpya anakutumia kwa sababu labda anakufahamu, na kuna wengine tunazipata tu wenyewe kwa sababu nyimbo zinakuwepo tu, nyimbo mpya fulani katoa nyimbo, hata kama hajakutumia unakutana nayo.
Yeah. Unaitafuta au unaiona sehemu.
Unatafuta unakutana nao sehemu, unaona hii nyimbo nzuri, unazisambaza.
Yeah.
Ushazisambaza sambaza huko, then baadaye katiza unasikia nyimbo zinapigwa pigwa sana, unaangalia reaction ya watu, ma DJ wanazifanyaje, ukiongea na ma DJ wanakuambia bana, hey, hii hapa ukipiga hii, kila ikipigwa hii fresh. Unatembelea club fulani unakutana nayo, labda DJ amepiga, amefanya hivi, amefanya vile. Umeenda kwenye event, kwenye party, unaangalia nyimbo gani watu wana vibe nazo sana.
Yeah.
Then that's when you start knowing, okay, kwa hiyo hapa kumbe fulani akija hapa na fresh hapa, ndio inakuwaga hivyo.
Okay.
Yeah.
Well, nisisahau kukuuliza hili. Unafanya pia, una host pia ama mna kufanya biashara na wasanii wengine kutoka magharibi, Afrika Magharibi?
Yes. Yes.
So far umeshafanya na nani?
So far nishafanya na Davido, na nishafanya na Burna Boy, nishafanya na Wizkid, nishafanya na P Square.
Okay. Oh.
Yes, actually P Square, we were the first people ambao mimi pamoja nilikuwa partner na one Nigerian guy.
Okay.
Yani P Square walivyokuja Marekani kwa mara ya kwanza, sisi ndo tuliwaleta Marekani kwa kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Pia tulishawahi kufanya na Flavour, tulishafanya na nani mwingine, Patoranking. Yeah, hao ni kwa usanii wa West Africa. Kwa upande wa East tushafanya na wasanii kutoka Kenya, kina Nyashinski, nani mwingine, Chameleone, Bebe Cool, yeah, The Ben from Rwanda, yeah.
Oh, yeah. Okay. Rwanda.
Na Marekani pia tulishafanya nao, yes.
Ah. Oh, nani kwa mfano?
Tulishafanya show na kina Lil Wayne before, yes, yeah, lakini of course ilikuwa was not one of the easy show kama za kwenye arena au sijui, yeah.
Lil Wayne. Oh, okay.
Was regular club shows ambazo labda unakuta mara nyingi unakutaga labda msanii wamekuja wamefanya show kwenye arena fulani, and then after that they do another after show, wanaita after party, lakini inafanyika kwenye club.
Yeah.
Kwa hiyo na nimeshawahi kuwa part ya hizo show kama hizo pia nyingi tu, ya Lil Wayne na Cash Money, Young Money tulishai kufanya na hata kina 50 pia, tulishai kumhost ya Swizz Beatz na Alicia Keys before.
Oh, yeah. Okay.
Kipindi hicho club moja ilikuwa inaitwa The Dream Night Club in Washington DC.
Okay.
Kwa hiyo tulishafanya fanya kidogo.
Mzee, experience yako inanitisha.
Ipo kidogo, ipo kidogo, yeah.
Umeona yote ndugu yangu, you've seen it all.
Actually kwa mimi kwa mfano, mimi nilianzia kabla sijajikita zaidi kwenye kuwaleta wasanii kutoka Tanzania, nilikuwa nimebase sana kwenye American artist.
Oh.
American artist pamoja na American club promotion.
Okay.
Nilikuwa sipromote club za Kiafrika, zilikuwa ni American clubs. Kwa hiyo kule ndio nilipata ile experience yangu kubwa sana kwa ya kufanya hizi event. Yeah.
Yaani inabidi huko mbele ya safari mtu kama wewe unakuja unafanya semina moja hivi na jinsi ya ku host international artist na kwa sababu najua una experience kubwa sana na unajua wasanii hawa wana psychology yao pia kuendo nao, unajua sio kama, yani sio kama mimi hivi, yani not regular people, unaona.
Right. Right. Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Trust me. We have seen a lot.
And nataka nikuulize changamoto ya kuhost masuperstar.
Tumeona vingi sana.
Umeshaita masuperstar. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwa host, kwa sababu superstar kama superstar wanataka watreatiwe kama masuperstar.
Okay.
Umeona, na mara nyingi nao wanakuwa wana kodi zao, unaona, they wanna act a certain way, unaona, kuna vitu fulani wanavitaka, vitu fulani hawavitaki. Sasa unakuta sometimes inakuwa ni challenge kubwa sana. Unakuta labda kwa mfano umemleta msanii amefika, then kuna fans wapo wanakuja, wameshajua msanii kafikia sehemu fulani, then they know you now, so wewe ni promoter, because they know, okay, DMK, umemleta msanii fulani, blah blah blah. Now the phone start ringing, watu wanataka labda picha, wanataka wamuone, wanataka hivyo. Sasa unakuta msanii hayuko kwenye mood ya kuonana na watu, alafu watu wamekujalia huko wanataka kumuona, au wengine wanataka tu picha, au after the show msanii amechoka kwenye stage, ameteremka chini, watu wanataka picha, msanii hataki picha. Sasa inakuwa ni challenge, unajua, kwa sababu ukimwangalia msanii unaona kweli amechoka, anapiga show hapo amechoka, unaona kabisa ndo amechoka, ana sweat, anataka kupumzika kidogo, afu huku nje watu wanaanza kutukana huko, tubania sio nini, hatuji siku nyingine, sio, unaona vitu kama hivyo.
Anataka kupumzika.
Kwa hiyo inakuwa ni challenge kidogo, unataka kuwa satisfy fans, at the same time unataka kumsatisfy msanii, kwa sababu huwezi ukamlazimisha kufanya kitu ambacho yeye hataki kufanya, umeona.
Okay.
At the same time na huwezi ukaenda kuambia fans kule kwamba hataki kupiga picha, sijui umeelewa. Kwa hiyo inabidi sasa wewe uangalie unafanyaje ili watu wakuelewe na wamuelewe na msanii pia, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, unajua hapa Tanzania ni kubwa.
Okay.
Msanii hapa anaweza kaa watu wawili watatu wakamchukia kwa mfano kwa kitu fulani tu, lakini bado akajaza show. Lakini kule kwa sababu watu tayari ni wachache, kwa hiyo ikitokea ile vitu vinatembea mtaani kwamba msanii fulani hivi, msanii fulani hivi anaringa yule, sijui nini, inakuwa tayari ni chuki fulani imeenea, na anaweza watu wasije kwenye show kwa sababu ya kitu exactly, kwa sababu tu ya kitu hicho.
Na watu wanaweza wasije, alafu ikawa na effect kubwa.
Kwa hiyo inabidi uangalie ni jinsi gani unaweza kuwakalm hao watu ambao walitaka kitu fulani, na at the same time msanii naye pia aendelee kuwa vizuri, yani kwenye macho yao pia. Yani wao watu wakuone wewe kama huna makosa, uko fresh, na at the same time wamuone msanii naye yuko poa.
Okay.
Lakini mwisho wa siku unakutaga ni kwamba msanii anakuwa amechoka hata kufanya kitu hicho. Kwa hiyo hizo ni moja ya challenge ambazo tunazipata.
Okay.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ndo kazi yenyewe, mshazoea.
Ndio kazi yenyewe, tushazoea.
Okay.
Tulichagua, tukulazimishwa.
Yeah.
Tuchagua wenyewe, yeah.
Sasa DMK hauna plans za kuinvest Tanzania kwenye entertainment, yani hiki unachokifanya huku kidogo ukifanya huku Bongo pia?
Plans zipo.
Yeah.
Yeah, plans zipo, kuna vitu navifanya kidogo kidogo na nisingependa kuviongelea sana kwa sababu havijamachua bado.
Okay. Oh yeah. Sure.
Yeah, lakini vipo, and once everything is ready, of course tutakuja kwenu nyinyi watu wa media na kuweza kuvi air out.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini plans zipo, yes.
Nafahamu kwamba kwa mtu kama wewe watu kibao sasa wasanii wachanga wanakufuata sana kutaka msaada, labda wakihisi yeah, sure.
Yeah, ushauri yeah, tunazipata sana hizo kwa kweli. Yeah, tunazipata sana.
Yeah.
Na sio wasanii wachanga tu, hata wakubwa, kwa sababu tunategemeana.
Hata wakubwa.
Umeona, eh? Kwa sababu watu kama sisi, msanii kama msanii bila promoter bado vile vile naye hawezi kufanya kazi.
Okay.
Umeona? Sawa, utatoa ngoma nzuri, utafanya nini, at the end of the day you're gonna need to make money doing these concerts and tours, whatever. Then that's where promoters comes in. Sasa kwao tunategemeana kama sisi tunawahitaji wasanii na wasanii nao pia wanatuhitaji watu kama sisi.
Yeah.
Kwao tunakutana nao, tunabadilishana mawazo, tunashauriana, kuna vitu vingine sisi hatuvijui, kuna vitu vingine wao hawavijui, tunarekebishana tu. Yeah. Kwao tunazipata sana hizo, yeah.
Sawa sawa. Bila shaka unamfahamu huyu jamaa huyu ambaye huandai show ya Wana Africa.
Yes.
Anaitwa nani?
Paul.
Paul.
Yeah.
Paul. Wewe hufikiri kufanya kitu kama hicho in the next I mean in the future?
Kwa wapi? Kwa Tanzania au kwa Marekani?
Kwa huko huko? Yeah.
Actually kwenye ile organization ina watu wengi, ile One Africa Global ina watu wengi.
Yeah. Oh, okay. Sio yeye Paul tu.
Yeah, sio Paul peke yake, ina watu wengi. Of course Paul is the CEO, lakini kuna watu wengi mle ambao alichokifanya yeye kizuri mwanzoni, alikuja na idea hiyo, of course that was his idea, alikuja nayo, na alichokifanya kabla ile show ya kwanza kabisa ambayo ilifanyika New York, kabla ile show alichokifanya yeye alienda alikuja Marekani aka organize promoters wote, akakaa nao chini, aka sell the idea yake kwamba this is what I want to do.
Oh yeah. Oh. Okay.
Umeona, eh? Kuna watu ambao waliamua kushirikiana naye, Kuna watu wengine walibeza idea wakafanya nini, but I was one of the people ambaye niliamua kushirikiana naye. Kwa hiyo yes, kwa hiyo since day one, since show ya kwanza ile, I have been part of that.
Oh, ulikaa naye pia. Okay. Oh.
Yeah, from day one mpaka sasa hivi I've been part of that.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah, ningependa kwamba kuna siku moja na mimi I'm still getting those experience ya kufanya vitu vikubwa kama vile, na najua kwamba inshallah one day na mimi naweza kufanya, tutakuja kuorganize kitu kama kile sisi wenyewe kama wenyewe.
Yeah. Okay. Kwa hasa hapa naelewa, kumbe ndio maana wanajiuliza, nasema kwa sababu kuna wasanii ambao wao wanakuwa kwenye One Africa Music, hiyo Music Festival ambao unahisi wamejuaje kuwa anafanya vizuri huku nyumbani, kumbe kuna mtu ambaye yes.
Yes. Right. Yeah, ni organization. Unajua ni organization. Unajua ni vigumu kwa mtu mmoja kuweza kujua kila kitu kinachoendelea kwenye kila nchi.
Yeah, kweli kweli kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo yeye alichokifanya yeye kizuri ni kwamba baada ya kuwa na ile idea alikaa na watu akaunda team ya watu kwamba okay, kuna mle ndani kuna watu from Tanzania na watu from sijui karibu nchi mbalimbali wako mle, na kuna watu wengine yani wako behind the scene kabisa ambao hata huwezi kujua, kwa sababu sisi ni promoter, ndio maana watu wanatuonaona.
Okay. Yeah. Yeah.
Kuna watu wengine hata they are not promoters, lakini wamo mle na wanajua sana mziki.
Yeah. Yes.
Umeona eh? Wao kazi yao ni kufuatilia, wanajua na who is hot, who's hot where, who's hot everywhere. Umeona, wanafanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na show hiyo ni successful sana kikweli.
Yeah. Of course, yeah.
Yeah. I say DMK, mimi nimefurahi bana kuongea na wewe hapa leo kwa ufupi sana.
Na mimi pia.
Naamini una mipango mingi sana mikubwa hapo baadaye.
Yes, ipo mingi sana.
Au sio?
Tuombe Mungu.
Yeah. Kila laheri mzee.
Tuombe Mungu, yeah.
Kila laheri sana kwenye future plans. So unatuachaje kama ujumbe wote hasa kwa watu ambao wanataka kuwa kama DMK, hasa kwenye hii sehemu ya promoter, like tip mbili tatu na ushauri kwao.
Vitu vyote siku zote ni kwamba naweza nikasema kwamba you have to be consistent and you have to be honest with yourself, na pia vile vile you have to be honest with the people that you deal with, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumefanya sana hivi vitu, na sidhani kama umesha kusikia kwa mfano msanii yeyote ametoka kwenye tour akarudi Tanzania akalalamika kwamba bana jamaa matapeli wamenitapeli, hawajafanya hivi.
Yeah. Kwamba jamaa wale matapeli tu hawajanilipa au nini, sijawahi sikia.
Hatujawahi kuwa na skendo hiyo, kwa sababu we are honest.
Yeah.
Unaona, we are honest people. Sasa ukiwa honest siku zote vitu vinaenda vizuri tu, na unatakiwa ujiandae.
Yeah.
Umeona, ujiandae, matatizo yapo, challenges zipo, lakini ujue jinsi ya kukabiliana nazo.
Okay.
Yeah.
Yeah. I think ushauri mzuri sana.
Yeah.
Wanakupataje watu Instagram? Yeah.
Instagram DMK Global, Twitter DMK Global, Facebook DMK Global, DMK Global everywhere.
Yeah. Yeah.
It's just DMK Global in all social media.
Simple.
Yes.
Rahisi kama hivyo.
Yeah.
Asante sana DMK na wewe pia ambaye umekuwa nasi kwenye mazungumzo haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena hapa hapa nitakuwa na nani? Kwa heri.
Asante.